Binadamu yani we mchezo mtamu bibol noma kweli asalam yani eh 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 baba Skamala.
Hey, yo,
Aya. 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 Chiwarawara kankara. Nyomi kama lote. Hey.
Kibol kamtoni dribble kabaraka with the vibes za muziki wafalme kwa falme na boni buzine kagoma chemical ni kali la chemical
Oh my God!
Oh! Easy two. Easy pass. Easy dunk.
Oh! Yeye ndo ana convert score nyingi sana.
Easy basket.
Oh!
wanaambiana pole sana walokosa wanaulizana kelele bana ni balaa kumetema sana kinoma noma yani Dar es Salaam tufurahi wanangu si ndo maisha binadamu yani we mchezo mtamu bibol noma kweli asalam yani eh eh eh
Timu ni mbili, of course,
Hey, yo,
baba Skamala.
Tamaduni pamoja na Mchenga B-Ball Stars, na game inaenda kuanza sasa hivi, and of course unajua kabisa finali ni best of 5.
Aya.
So hii ni game 1 today. Naitwa King Shua, Mr. SMC, the swag control himself. Niko pamoja na coach, lakini pia nipo pamoja na Trophy ambayo tutakuwa na kuchambulia game vile ambavyo itakuwa naenda. So Trophy, utaniambia wachezaji ambao wameingia kwa upande wa Tamaduni na Mchenga B-Ball Stars, ubora wao and vitu kama hivyo.
Kwanza cha kwanza kabisa ukiangalia ni game ndio kwanza imeanza, na pia ukizingatia kwamba kuna wachezaji kama Tamaduni, kuna ukiangalia kwa upande wa Tamaduni starting 5 ni Corneli Joseph ambaye ni big man huyo, kuna Andrew Elias, kuna Ashraf ambaye ni point guard na Stefano Mshana pamoja na Dennis Bula. Hiyo ndio starting 5 kwa upande wa Tamaduni. Kwa upande wa Mchenga brother, unaonaje kwa upande wako?
Upande wa Mchenga hapa first five ameanza Cornelius Mganza, kuna Musa Chacha, kuna Baraka Sadik ambaye ndio reigning MVP, alafu kuna Christian Joseph na Amini Mtambo ambao ndio wameanza katika kikosi first five ya leo, na kama unavyoona game inavyoendelea, naona tayari Mchenga ameshajipatia basketball kutoka kwa Musa Chacha, ambapo imekuwa ni easy basket ambayo kama unavyoona ni man to man defense.
Ukiangalia kwamba kwa upande wa Tamaduni kwamba ukiangalia kikosi ambacho kimeanza kina Cornel Joseph ni kikosi ambacho kiko vizuri sana, ambao Cornel ni big man ambayo yuko vizuri kidogo na Andrew Elias wote wako vizuri, na ukizingatia kwamba ukiangalia na upande wa Mchenga kwamba vikosi vyote kama vimebalance fulani hivi, na ukizingatia kwamba huku kwa upande wa Mchenga kuna mtu kama Cornelius, kuna Baraka Sadiki ambaye ni MVP ambaye ni mchezaji bora kabisa, na kuna Christian Joseph, kuna Musa Chacha na Isaya Aswile ambao ni watu wazuri ambao wako vizuri kabisa mwana. Kiukweli ukiangalia ni wamebalance, space five zote zimebalance na tutegemee kwamba nani nzuri, kwa sababu ukizingatia kwamba nature ya watu wote ni nature ambayo wote ni wafungaji, na ukiangalia na wote wanaweza kucheza one on one. So
Coach Ashraf naamini wataendelea vizuri na wataweza kumaintain game yao na hatimaye kuweza kuleta upinzani katika huo mchezo. Kama unavyoona Mchenga kweli wameamka leo, tofauti na kidogo na Tamaduni katika uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja. Mchenga naona wana mwamko sana, lakini nahisi Tamaduni wanajikusanya sana kucheza kama timu kuliko kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo nategemea game itakuwa nzuri, lakini tu ni kwanza ni kota ya kwanza, kota zipo nne na ndo kwanza ni dakika ya
Problem ni kwamba atakayepatikana kumstop Baraka basi ujue wanaweza wakafanya maajabu Tamaduni, lakini so far wameenda tunasema two offensive, three offensive, zote anahesabu. Look, naona hata hiyo ilikopo easy tu kakosa. Kwa hiyo anayepatikana ni wa kumstop Baraka tu, lakini otherwise so far so good. Good basket from Stefano. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kwamba wanapokuwa attack na wao kuwa wao wanaenda wana attack. Sasa unaona hii inaweza ikaleta difference ama inaweza kaenda game inaweza kaenda kwenye siso tunasema. Yaani kwa maana ya kwamba dakika moja au mbili inaweza ikaamuliwa, kwa sababu so far wote wanaonesha ni kwamba ni watu wa offensive. Angalia basket and foul. Babu Chibula ama Dennis easy tu. Na kama Mchenga wasipo switch game ya maana kucheza juu itawapa shida zaidi. Lakini vile vile Kama Tamaduni wapo switch kumtafuta dawa ya Baraka ni nani, basi hii game unaona leo vile vile anaweza Baraka akafunga hata pointi 60.
Naona vile moto ambavyo unaendelea sasa hivi uwanjani. Game imeanza kwa watu wote, yani wote wako speed. It's kama hawajatulia.
Basket Andrew Drew.
Lakini ukiangalia kwa upande zote wametulia, wameweza kuimudu game kwa sababu wachezaji wote wako experienced na wote wana wachezaji wazuri.
Okay, Sprite Bball Kings 2019 finali best of 5, lakini ni game ya kwanza kabisa live kutoka Don Bosco Oyster Bay, na timu ambazo zinacheza sasa hivi ni Mchenga B-Ball Stars pamoja na Tamaduni. Yes, tunajua today
Ya free throw Babu anaweka zote mbili, tunasema anahesabu kwenye mstari, anawapatia foul kwa maana kwamba Babu anaingia kwenye foul, lakini Babu vile vile anaweka zile mbili. Sasa one on one hiyo Ashraf na Baraka. Good defense from Baraka. Easy two. As usual. I always napenda kusema kwamba wasipopata dawa ya huyu kijana leo hii wana kazi.
Yeah.
Kwa sababu unamwona ana mtu kama Ashraf, Andrew Drew.
Yeah, kweli.
Problem ni commit foul.
Kwa dakika chache hizi wewe unaonaje mwenzangu Coach?
Kama unavyoona kuna hesabu nimeona Tamaduni umeifanya hesabu substitution. Ametoka Dennis Chibula, ameingia mtu anaitwa Maige Yunzu. Kama ulikuwa ufahamu, Maige Yunzu ni mchezaji mzuri sana kwa hapa, ni best shooter naweza nikasema ni katika wachezaji wazuri wa kutupa mitupo ya mbali. You can call tunaita 3 point. Kumbuka ni kota 4, hii kwanza ni kota ya kwanza. Kwa hiyo naamini chochote cha kutokea na yeyote anaweza kushinda katika hii mechi.
Na kama nilivyokuambia mwanzoni ya mwenzangu Coach ni kwamba kitu ambacho wote wanachokitumia sasa hivi hapa ni kuwa kwamba wote wanatumia kuingia ndani, ku drive in. Ukiangalia shot ni chache sana, na hata ukiangalia percentage ya shot wote hamna mtu aliyeshoot yoyote kwa upande wa nadhani kwamba ni Mchenga kidogo ndo ameweza ku attempt.
Ndio.
Na ukizingatia kwa upande wote kwamba wote wameweza kuona kwamba ni bora kwamba attack ndani kuliko kushoot, na ili kuweza kuwapakazia foul yani wapinzani.
Kuliko yeah.
Na ukiangalia hata kwa upande wa Mchenga nao wameweza
Ya,
tunachezwa, timu ambazo zinacheza ni Tamaduni pamoja na Mchenga B-Ball Stars. Kwa upande wa Tamaduni wana score 11, lakini Mchenga wana score 14.
Naweza kukwambia sasa hivi ni Baraka Sadiki, former au mwaka jana MVP 2018, so far na pointi 12 katika pointi 16. Sasa ni jinsi gani unaweza ukaona kwamba anawatia kwenye foul trap. Ashraf Harun anaweka easy tu.
yes. Na ukiangalia kwa sasa hivi Mchenga
Anamkaba Baraka Sadiki. Sasa anaanza kuona kwamba sijui switch yake itakuwaje, kwa maana Baraka kwa Baraka ama Baraka atapewa mtu mwingine.
Tunaona advantage inafanyika. Mchenga wametumia advantage moja ya kuingia ndani, kwamba wanajua kabisa tukiguswa hapa faulo inapigwa filimbi then wanafunga, unajua zile. Lakini Tamaduni naona kama pia nao wameshaanza kuwagusia.
Foul and basket, Baraka Sadik, Baraka Sadik, Baraka Sadik. Nimetoka kusema wasipompatia dawa huyu kijana basi watapata shida. Tunasema don't work, yani kazi ambayo tunasema dat, unamkabidhi mtu mwingine afanye kazi kwa ajili ya kumpoteza kabisa. Free throw amekosa, Mopele ameingia kwenye kitabu cha rebound. Mopele kama kawaida yake. Hii itawagharimu. Hii itawagharimu. Unasema pale unafunga hize tu. Hize tu unaweka rahisi kwa maana kwamba kutafuta mashabiki, unaona watu wa kazi hao wanazama ndani. Unaona
kiukweli Ladi, kiukweli hii game hadi mpaka sasa tulivyoona Baraka Mopele akitulia, shughuli itakuwa kidogo rahisi kwa timu ya Tamaduni. Ukiangalia kwamba kama pale ameweza kuingia free, ameweza kuingia vizuri, kachana vizuri, kachukua watu vizuri, lakini ametaka kupiga danki, si kutafuta ujiko au nini. Lakini kiukweli Baraka Mopele inabidi atulie na aweze kuituliza game. Ukiangalia sasa hivi Babu yuko nje ambaye pia ni tegemezi, na pia vile vile ukiangalia hata kuna mchezaji wao ambaye ni Chris ambaye ameanza vizuri naye yuko nje. Kiukweli ukizingatia binafsi inabidi watulie kwa sababu wenzao wametulia na wenzao wanataka kufunga. Kiukweli ndio kitu ambacho kitachoweza kusaidia Baraka Mopele atulie.
misses ndio kitu ambacho kinawauza watu wengi sana. Angalia game kati ya Flying Dribblers na hawa Mchenga. Kuna aina tano za pasi: chest pass, bounce pass, fan pass, fan pass, macho kumchuzi mkono kubwabwa. Unaona jinsi gani wanavyoenda kuweka easy two basket.
la
Easy. Stefano Mshana. Game on 26-28 15.
kama unavyosema hizo aina za pasi, lakini ile pasi ambayo ametoa Baraka Sadiki tunaita ni behind back the pass.
Baraka
Na kama unavyoona game imechangamka sana.
Cornel bado hajaamka, na Cornel akiamka na kama kutulia kwenye kumaliza na kuweka ile accuracy wakiongeza, kikweli mambo yatakuwa mazuri kwa upande wa Tamaduni, lakini bado still bado game on, bado ndo kwanza mambo yameanza.
Bucket good. Maige Yunzu, Silvanus Yunzu, tunaona anakwenda easy.
Oh.
Hii ndo natakiwa iende kwamba una attack the game, ukisha attack unasema kwenye finishing unaenda. Tunaona double team sasa wameamua kufuata double easy pass. Tunaona double team sasa wameamua na kwenda, wanasema dawa ya moto ni moto. Bucket good. Referee anasema walking. Chris amewalk. Let me tell you my friend King Shua, we are not far away from the word end ama over.
Yes.
Bado 20. Stealing, bado anaiba. Baraka Mopele. Ah, easy tu. Nimekwambia tuko mbali sana. Attack. 3 point. Oh!
Oh my God.
Mama mia, mama yangu.
Baraka anaonesha ubora wake.
Mama yangu. Mama yangu. Kila
Anaonesha vile ambavyo atakuwa MVP kwa mwaka huu 2019. Wanasema kwenye mafanikio
3 point Maige miss. Bucket.
usiridhike na kile ambacho unakipata tu. Fanya vingine vizuri ili uendelee kuwa bora kila siku. Baraka anaingia tena. Oh yeah.
Oh, that nice block. That's a nice block kiukweli. Na kwa sasa hivi ukiangalia kwamba timu ambazo Tamaduni kitu ambacho wanachokitumia na kufanya sasa hivi, wanataka ku maintain, wanataka ku maintain zile zile score kwamba wasitoke zidi ya score 10 na 12. Lakini kiukweli bado game ngumu, game bado ni mbichi sana. Babu ameweza kuwa mwiba, Babu amefunga basket nzuri kabisa, lakini bado Baraka bado ni mwiba sana katika kota hii ya kwanza, na kama akiendelea katika kota, na kama akiendelea kucheza hivi mambo yatazidi kuwa magumu kwa timu ya Tamaduni, lakini inabidi wabadilike, inabidi wawe vizuri.
Aya, chiwarawara kankara, nyomi kama lote, danki kama zote, dribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale, NomaKweli, swish, woo, kitu, let's go, NomaKweli, hit 'em.
Kabisa kabisa, kama unavyoona.
Hey.
Twashindana kwa kudangi, ukidribble kwa ndani watagwani sebaba uchia kamle waambie wana washa kalaiti na vibe za
Mwaka jana Profi nilikuwa nikimuuliza kwamba unahisi nani atashinda kuanzia kwenye kota 1 kota 2, alikuwa anatabiri. Lakini mwaka huu kidogo amekuwa kama ana mushkeli hivi.
straight hadi goli basketball.
Kiukweli bado ni mapema sana kusema kwa sababu kiukweli bado game ni mbichi, lakini kwa mwaka huu tunavyoona mpaka sasa hivi, kwa sababu hii ndio kwanza game 1, MCHENGA wako vizuri na MCHENGA nasema kwamba ni timu ambayo ina pressure sababu wenyewe wanataka kutetea ubingwa wao, lakini kiukweli bado shughuli ni ngumu na kutabiri sasa hivi ni mapema sana na ni mapema mno sasa.
Free throw kwa Baraka, tuangalie. Anakosa. Anakosa free throw moja, lakini wana faida ya mpira kwa maana kwamba wanaenda kuattack tena. Score kama unavyoziona chini, bado basket 7 tu. Yaani 35 kwa 28, na maana pointi 7 hizo, basket 3.5.
Point 7. Na
Unaona wamebadilisha sasa hivi. Angalia Babu anakabwa na mtu moja kwa moja, ametoa pivot, nasema walking, kwamba amejaribu kufake, lakini ule mguu wake wa mwisho alioinua na huu wa mwisho wa nyuma umetoka. Kwa moja kwa moja amepoteza possession. Tamaduni ndani ya possession wanaenda kuwashambulia MCHENGA.
Ladi, mimi binafsi naona bado MCHENGA kuna kitu hawajakigundua. Timu ya Tamaduni kuna kitu hawajakigundua, kitu kimoja. Kitu pekee ambacho hawajakigundua ni kwamba Maige anazidi kuwa mwiba. Maige anazidi kuwa mwiba kwa defense ya timu ya MCHENGA.
Naona Stefano ameamua kufa na Baraka.
Kiukweli ya kweli kweli kabisa.
Wameamua kubadilisha offensive iende kwa Babui. Naona easy.
Ya kweli kabisa kweli.
Bado Babu anaingia kwenye matatizo ya faulo.
So it means kwamba atakuwa hawezi kucheza defense moja kwa 100%, atakuwa kama anaibia ibia hivi. Na pia vile vile inabidi hata akirudi baadaye aweze kutoa ile ile kwamba aweze kufunga kwa kiasi kikubwa kuweza kuchangia kuweza kufunga. Sasa na nini inabakia pale pale ni kwamba sasa kama nilivyokuambia mwanzoni iwe Radi kwamba sasa hivi Mopele inabidi aamke.
Hiyo basket good kutoka kwa Mopele. Hivyo ndo anatakiwa kufanya.
Mopele ndio ameishika hii timu. Mopele inabidi ndio ainuke. Na akiamka Mopele mambo yatakuwa rahisi kwa upande wa Tamaduni.
Bucket good tip kutoka kwa Isaya.
Bucket.
Unaweza kuona sasa hivi wanahamisha ile one on one kutoka kwa mtu kama Baraka, wanampelekea mtu kama Amin Isa Mtamba ambaye ni Babui.
Ya kweli nzuri kabisa.
Unaweza kuona ile full court press yao ya 2 man inafanya kazi. Stealing is a two, please. Sasa ni wakati wa kutuliza kichwa timu ya Tamaduni. Tumetoka kuzungumza na amezungumza coach, wanapokupiga full court press ya watu wawili, Ina maana lazima uachie mpira kwa haraka na ukati.
Kama tulivyosema kwamba umeona kama wameenda kutrap watu wawili, Chris ameweza kupata easy basket. Kwa hiyo hiyo ni chance ambayo wameweza kuitumia timu ya Mchenga. Pia hizo chance zipo nyingi kwa
Unaona wanaenda trap mara mbili mara tatu na wanafanikiwa kuiba mpira, lakini this time wamepata foul. Kwa maana hiyo wanapunguza ule tunasema zile team foul. Ina maana zikifika tano kibendera kitakuwa juu. Unaweza ukaona 1 on 1 Mopele, mama yangu, goli linacheza, goli linacheza.
Hey! Hey!
Unaweza ukajiuliza, oh, Musa Chacha hizi tu.
Yeah! Basket.
Hii ndo basketball, wanafunga na wewe unafunga. Hii inaitwa quick reaction, bila kufikiria. Unaweza ukaona
Kama unavyoona
refa anapiga filimbi, ni offensive foul, anasema ametoa mkono ule.
Musa Chacha kama unaona anafunga basket rahisi kwa sababu Cornelius Joseph ameshindwa kuenda kumblock kwa sababu committing of foul. Kumbuka kwa faida ya mtazamaji ambaye ndio mara ya kwanza unaangalia mchezo wa basketball, hao wote wanaocheza ndani kila mmoja anakuwa na foul tano za kucheza. Kwa akicheza foul zote tano anatoka nje ya mchezo, haruhusiwi kucheza tena hiyo mechi. Kwa hiyo lazima, ndio maana unakuta wachezaji wengine wanashindwa kwenda kukaba sehemu ambayo unaona kabisa anaweza kumzuia mtu asifunge. Wapenzi wa basketball, SpriteBballKings kuna sheria zao ambazo wamekuja nazo ambazo ni man to man. Kwa hiyo lazima mkabe mtu wako man to man, na timu ikienda kwenye zone defense na maana inakuwa ni violation ambayo timu pinzani wana shuti moja na possession ya mpira wanapewa. Kwa hiyo kama unavyoona timu yote ambayo inaenda kwenye zone defense wanaadhibiwa kwa hiyo shot moja na possession. Kwa hiyo naamini timu nyingi kama una timu zote mbili zinatumia vizuri, wakienda wanapata, na naamini na wafanya wachezaji wanakuwa active, na kama unavyoona game imeweza kubalance katika hii kota hii ya pili.
Na binafsi mimi
Mopele
ninavyoona kiukweli Mopele ameweza, na kiukweli Ladi, kama nilivyokuambia kwamba Mopele ameweza kuwa mwiba, na nilikwambia tangia mwanzo kwamba kama Mopele akiweza kuamka katika kota hii ya pili, kiukweli mambo ataweza kuwa marahisi kidogo kwa upande wa Tamaduni.
ameweza,
Maana yake kwamba Mopele anaenda kushoot free throw moja, tuone bucket good, basket good.
Na Mopele ameweza kuamka. Mopele ameweza kuamka.
Maana yake foul and basket amehesabu.
Mopele ameamka.
Kwa hiyo pointi 3 juu, ina maana mpira wa Mchenga.
Ya kweli kabisa. Tunaona Baraka sasa hivi Stefano ameweza kumstopisha vizuri Baraka Sadiki ambaye ni mchezaji bora wa msimu uliopita, na kiukweli ameweza kumstopisha kwa uzuri kabisa na ameweza kumkaba vizuri kabisa. Na
naona hivi kota ya pili hatujaona makeke yake kama alivyokuwa anafanya kota ya kwanza. Kwa hiyo nadhani Tamaduni kwenye defense hiyo wamefanikiwa kidogo, naamini wakiendelea hivyo game itakuwa na mwamko sana hapo kota ya tatu na ya nne.
mimi ninavyoona kwa upande wa Tamaduni, Baraka Mopele inabidi kama jinsi alivyo ame step up. Kiukweli bado Tamaduni wanahitaji utulivu. Katika utulivu ndo key ya ushindi wa Tamaduni.
Hii ndio uzuri wa Mchenga kwamba once wanapokosa ama wanapokuwa hawapo na mpira wako kwenye defense wanaenda wawili trap. Maana yake naona hiyo trap inaenda wawili, lakini weak trap miss, miss, Babuy anakosa rahisi, lakini trap inaonekana wanaojaribu kuifanya Portland ni kwamba ile rahisi sana.
Yeah.
Miss, ina maana wanasema ile inasema clock violation kwamba 24 hour, 24 seconds imekukuta wakati mpira ulikuwa unatakiwa.
24 close violation. Alafu ndo aweze kufuata mpira kwenye goli. Kitu ambacho ni maamuzi ambayo sidhani kama ni maamuzi sahihi kabisa kwa upande wangu.
Hauruhusiwi kugusa goli endapo pale mpira unapokuwa unakuja.
Yeah.
Turnover hiyo anakosa kuifanya. Turnover Musa Chacha easy tu.
Turnover. Oh, easy tu.
Unaweza kuona jinsi gani man to man na trap defense kwa double team inaposaidia kwa upande wa Mchenga. Wamevusha gap. Oh, easy tu.
From Stefano Mshana.
Ah, reaction Musa Chacha. Naweza kuona one on one inaitwa easy tu miss.
No miss. Baraka on the rebound. Yeah.
Bucket good. Unaweza ukaimagine mtu mfupi kama Baraka anaokota na kufunga mbele ya Baraka Mopele.
Hivi vitu ambavyo umeona kama hivyo Baraka Sadiki ameweza kurudishia, amechukua rebound na amerudishia akafunga, ni vitu ambavyo vinamrudisha tena kwenye mchezo kama unavyoona akifunga anakuwa na mwamko sana. Kwa hiyo mtu anayemkaba lazima amzuie asiweze kufanya hivyo vitu, lakini kama unavyoona naamini ameweza kurudi kwenye mchezo wake kama alivyokuwa kota ya kwanza. Kama unavyoona game imekuwa ya tense. Na Mchenga wanasaidiwa na defense yao ya trap, na kweli wameweza kuiba mipira zaidi ya 400 na kufunga kirahisi. Kama unavyoona Ladisius Yani game imekuwa rahisi sana kwa Mchenga kwa sababu wanaiba hiyo mipira kutoka.
Tunaweza kuona free throw ya kwanza Stefano kahesabu.
Moja ya wachezaji wazuri kabisa katika free throw line. Stefano Chama.
Okay, Sprite Bball Kings 2019 of course ni finali best of 5 sasa hivi ni game ya kwanza kabisa kwenye finali. Tamaduni pamoja na Mchenga Bball Stars ndo ambao wanacheza uwanjani live kutoka Don Bosco Oyster Bay, lakini pia unatazama live kupitia EATV, tuko live kupitia facebook.com/eatv.tv, lakini tuko live kupitia YouTube ya East Africa Television. So, timu gani ambayo wewe unahisi itashinda today? Comment yako ni muhimu sana kupitia facebook.com.
Kama nilivyokuambia Baraka Mopele kweli akicheza game yake huko ametulia, atakuwa mwiba sana kwa upande wa Mchenga. Kama unavyoona ana uwezo, ana nguvu, ana spidi na ana uwezo wa kufunga kutokea katika engo yote katika uwanja. Kwa hiyo naamini atawasaidia sana timu yake endapo ataendelea hivi akiwa ametuliza kichwa chake. Ni mchezaji mzuri sana kama unavyojua.
Bucket and foul from Cornelius.
Oh, basket! Oh! Yeah.
Hii ndio itawaua Mchenga. Wakaweza easy tu Babui Amini Mtambo.
Is the basket.
Jinsi gani full court inapofanya kazi kwa upande wa Mchenga.
Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba Mchenga defense wanayocheza ya kwenda kutrap wameweza kufanikiwa. Mwanzoni nilikwambia, uliniuliza kuhusu
Bucket good kutoka kwa Mopele Baraka.
Mopele ameamka.
Kama nilivyokuambia Ladi, Mopele akicheza game yake.
Baraka Sadik miss. Oh. Corneli Stefano miss, bucket good.
The basket.
Bench back shot tunaita.
Kabisa kabisa
Unatumia ubao back shot. Easy tu.
Game imeanza upya.
kabisa.
Game imeanza upya. Game imeanza upya.
Hiyo ndo tunasemaga, hii ndo raha ya mchezo wa basketball.
Game imeanza upya.
Na kama tulivyokuambia kwenye hii finali, ni finali ambayo iweze kuamua kwa kusema fulani anashinda. Game imeweza kuwa kama mpya kabisa. Tamaduni wameweza kurudi katika uwezo wao, wameweza ku minimize mistakes. George Tarimo amecheza foul yake ya kwanza naona
Oh. George Tarimo naona ameweza kuingia na foul. Naona bado hajaamka. Naona bado
kabisa kabisa, kama umeona Baraka ameweza kukosa mtupo huru, lakini wana faida ya kupata mpira tena. Kama unavyoona ameweza kuanza mpira na naamini
wamekosa. Naona sasa hivi Mchenga.
yeah, hey, ile anasema ni clean block kutoka kwa Maiga Yunzu.
Naona
Baraka
kitu ambacho sasa hivi wameweza kupungukiwa kwa kota hii. Mchenga wamekosa accuracy. Wamekosa accuracy kwa sababu kuzingatia na kota ya kwanza walikuwa wanaenda hadi kwenye goli wanamalizia vizuri. Lakini sasa hivi hamna, wamekosa nanili na wamekosa accuracy kumalizia chini ya goli. Tunaona Mopele na mpira, still bado Mopele ameweza kuwa
Okay, dakika moja imebaki kota ya pili imalizike. Naona score ni 52 kwa 56. 52 ni za Tamaduni, lakini Mchenga Bball Stars wana 56, lakini hiyo inakuwa ni 58. So nani ambaye ataibuka mshindi today? Of course tunajua kota nne ambapo zitakuwa zinakamilika. Sprite Bball Kings itakuwa na Sprite EATV, EA Radio pamoja.
Anaondoka na game 1. Hii zaidi kabisa mwenye pumzi anaondoka na game 1. Defense inapoishia defense na offense. Easy tu Baraka Sadik. MVP 2018. Je, anataka hela tena? Mjengo haujaisha, mjengo haujaisha, mjengo haujaisha.
Oh!
Easy tu.
What a good move.
Turn.
What a good move.
Ile inaitwa turn. What a turn.
What a good move.
Kila mtu sasa anacheza man to man. Oh, George Tarimo, bucket good. Finish with left.
Easy basket. Easy basket.
Ah, wamempa Corneli ndizi nyama kanyama aka Bingo one on one. Kanyama kwa kanyama. Ah, bucket.
Basket. That's a basket.
Bucket. Refa anasemaje? Refa anasemaje?
That's a basket. That's a basket.
54 61 62 54 62.
Two shot.
Two personal foul kwa George Tarimo.
Ni foul before. Ilikuwa ni foul before.
Ah, namuona Martha anaona milioni 10 ile.
Shoti ya kwanza anakosa Corneli. Shoti ya kwanza Corneli amekosa.
Cornel inabidi asitumie. Cornel inabidi asitumie. Timu zote inabidi watumie free throw. Lakini sasa kama ukifanya foul usipopata free throw inakuwa ni kazi bure.
Bucket good.
Sekunde tu zimebaki ili kota ya pili imalizike. And of course mpaka sasa hivi Mchenga ndo ambao wanaongoza, lakini Tamaduni bado wapo na moto ule ule. So nini kita happen? Of course matokeo bado ndo kwanza kota ya pili.
Bucket good George Tarimo. Turnover.
Okay, kota ya pili imemalizika. Sprite Bball Kings 2019 live kutoka Don Bosco Oyster Bay. Yo, sasa hivi kitu ambacho kinaenda kufanyika uwanjani, nilikwambia kwamba kuna burudani ambazo huwa zinaendelea kwenye basketball.
Nyumi kama lote, danki kama zote, Dribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale?
So
Noma kweli. Swish. Woo. Kitu. Let's go. Noma kweli. Hit 'em. Hey.
Twashindana kwa kudangi ukidribble kwa ndani watagwani sebaba uchia kamle. Waambie wana washa kalaiti na
tumeanza sasa hivi, so Sprite Bball Kings 2019 inaendelea ku happen and tumeona vile ambavyo Mchenga wameongoza kwenye kota mbili za mwanzoni.
Wakati wenzao wamepoteza mara 6. Sasa utaanza kuona jinsi gani kama atapunguza turnover game inaweza kawa ngumu, lakini kama ataendelea na turnover na uhakika shughuli itakwisha.
Naona game inaanza, lakini naona bado wamepumzika, wamepoa kidogo. Kama unavyoona statistics, kama nilivyowaambia Baraka Mopele katika pointi 64 za kota ya kwanza na ya pili amefunga pointi 26. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi kwamba kile ambacho niliwaambia mwanzoni kwamba amekuwa anaweza kufunga pointi 30 mpaka 35. Kwa hiyo kama unamstop vizuri Baraka Mopele kuna pointi zaidi ya 40 au 30 na kitu ambazo tutakuwa wamezizuia Tamaduni.
Ndio tumetoka sasa hivi tunaingia kwenye third quarter, na ukiangalia kwamba wote wameweza kuwa na utulivu bado, kama sio bado tena wanasomana kuangalia kwamba huyu yupi au vipi. Stefano amefanya turnover. Turnover. Stefano ameweza kufanya turnover. Stefano inabidi atulie kiukweli. Stefano inabidi atulie na apunguze hizo turnover ili kuweza kucheza vizuri mchezo. Na ukiangalia kuzingatia kwamba sasa hivi tunaona Baraka ndo anaongoza na pointi 26 mpaka kufikia muda huu wa kota tatu, lakini kiukweli tunaona bado ameweza kuwa mwiba, lakini bado hajatafutia dawa kuweza kusema kwamba sasa hivi tunamkaba kwamba sasa hivi tunaweza kumsimamisha kabisa.
Lakini upande wa timu ya Tamaduni pia Baraka Mopele anaongoza akiwa na pointi 16 katika hizi kota mbili. Kwa hiyo inaonekana Baraka wote wawili amekuwa ni mwiba katika timu zote mbili. Kwa hiyo atakayeweza kuongeza zaidi katika kota ya tatu ndio anaelekea kuiamua hii mechi, na hatimaye kota ya nne tunaweza tukaanza kujaji nani anaweza kushinda katika hii mechi. Wanavyoona kweli wameweza kusaidia timu zao kwa kufunga pointi nyingi, na hii katika hatua ya kota ya tatu, naamini hapa ndipo tunaposema kwamba yule mwenye mazoezi, yule mwenye pumzi ndiye anaweza kwenda kushinda hii mechi mapema kabisa katika kota ya tatu.
Okay, tumeona Baraka Sadiki na Baraka Mumpele the way ambavyo wanabeba timu zao. Kila mtu anawakilisha chama lake. Yaani tukizungumzia mashabiki, watu ambao wanaangalia sana ni hao akina Baraka. Hivi kwa NBA tunaweza tukafananisha na wachezaji gani?
NBA utazungumza mtu kama Steph Curry pamoja.
Tupo kwenye finali kutoka Don Bosco Oyster Bay. Of course, hii ni game 1 katika best of 5 za finali. Timu ambazo zimepata nafasi ni Tamaduni pamoja na Mchenga.
Basket kutoka kwa Ashraf Haruni, naona ameweza kuipatia timu yake basket ambayo ni rahisi sana, akiwa anakabwa na Baraka Sadiki.
So
Kama unavyojua ni man to man defense. Kwa hiyo mchezaji kumzuia man to man defense ni ngumu sana mchezo wa basketball. Ukitaka kumzuia akisha kupita una commit foul, na kumbuka foul ni 5, na ukiipeleka timu kwenye foul trouble na maana timu pinzani anakuwa anapata chance. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wengi umeona anakuwa anamwachia, sio kwamba anamwachia, anakuwa anajilinda yeye na kuilinda timu, kwa sababu basketball ni mchezo wa mistakes. Timu inayofanya mistake nyingi sana na timu ambayo ina Capitalize kutoka kwenye mistake zile nyingi za timu pinzani ndio timu inayoelekea kwenye ushindi. Kwa hiyo unaonaje hapo Radi kwenye mistake za Tamaduni?
Usifanye labda kuanzisha mpira, umake sure ufanye turnover. Na 3 point, 3 point kutoka kwa Corneli.
That's the 3 point.
Amejaribu ya pili ameweka.
That's the 3 point.
Na hii game inaonekana ina uhaba 3 point. Ukiangalia game nzima kuna 3 point tatu tu. Sasa jinsi gani unaweza ukaona kwamba zina boost hizi. Follow hizo ndo zitazoa cost Mchenga Bibo Stars.
Kitu ambacho wanachotaka kufanya ni kusema kwenda kwa attack ndani, lakini wanamsahau Tamaduni, anamsahau Corneli ni big man ambaye ana uwezo mkubwa wa kushoot, ana uwezo mkubwa wa kushoot. Sasa anashangaa kwa nini wanamwacha peke yake, ndio kitu ambacho kidogo naweza kwa
Unaweza ukaona hiyo 2 against 1 easy tu Baraka Sadik.
Baraka anazidi kuwa mwana, anazidi kuwa Baraka anazidi kuwa mwiba, anakupata kwenye rimu, anahakikisha ana ile ya kwamba anaenda kuachia pale pale kwenye goli, pale pale kwenye rimu.
Hiyo ndo advantage ya kuwa na Baraka Sadik. Bucket easy Drew Andrew.
That's a basket. Ilikuwa inaona kama nani wanaanza kupeleka kidogo kwenye defense.
Katika afu yupo makini sana anapoenda kwenye goli. Tofauti na Baraka Mopele, inaonekana muda mwingine anapoteza umakini, lakini Baraka anakuwa makini sana pale anapokaribia goli, ndio maana unaona anaweza kufunga basket zile rahisi katika chance nyingi anazopata, anakuwa anapata
Yeah! Crossover! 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 Tunasema usitangulize mguu wa kulia wakati wa kushoto hauna balance.
anchor block. Unapocheza defense ya nguvu, kuangushwa ni rahisi sana na mashabiki wakashangilia sana
That they call it a change of direction, speed ina include pia ndani yake. Unapompeleka kulia ukabadili kushoto ukaongeza speed. Hivi ndio vitu anavyotumia hata Baraka Sadik. Alikifanya kimoja kule Kampala kwa ule Misri mmoja, nadhani zilitembea zile footage, akakaa chini.
kabisa kabisa
Kwa unaweza ukaona Musa Chacha kilichomsaidia ni kwamba alikubali alipoenda baki huko huko. Kama angetaka kurudi kwa speed kubwa basi angeazilika.
kabisa kabisa kabisa. Mchezo umekuwa mwamko sana kama unavyoona, kota ya tatu imeanza kwa kasi sana na miss basket kutoka Babuya, amekosa basket nyeupe kabisa.
Oh!
Andrew Elias, Drew Eli
Oh! Drew Eli ameweza kuamka. Drew Eli ni mchezaji mzuri ambaye naye ni mmoja wa wachezaji bongo ambao wana accuracy nzuri kabisa.
kabisa kabisa.
Kiukweli ni kitu kizuri ambacho amefanya Drew.
Baraka Sadiki mchezaji wa timu ya Mchenga.
Okay, kota tatu inaendelea sasa hivi, of course, Pride Bball Kings 2019 msimu wa tatu. Anayerusha ni Baraka Sadik na huyu alikuwa ni MVP kwa mwaka jana, of course milioni 2 alichukua. So kwa mwaka huu mfano timu yake ikishinda, inawezekana kwa the way ambavyo Radi alikuwa anatuambia statistics vile ambavyo zipo, inawezekana jamaa kama MVP kwa mwaka huu pia kama timu yake itashinda. So kitu kikubwa ambacho wewe ama unaangalia show sasa hivi ambacho unatakiwa kufanya, kuna misha yote ambayo unaifanya, hata kama kuna kitu unakipata, usiridhike tu na hicho unakipata, endelea kufanya vizuri ili uweze kwenda kupata vikubwa zaidi. So Bball Kings 2019 Game 1 finali, Don Bosco ndo sehemu ambayo inachezewa.
That's a good defense.
Right, kiu yako kwanza.
Radi naona wa timu zote kwenye upande wa defense wanaweza kuigana, wanaweza kucheza ile trap defense. Wote wanaweza kama wote wanaigana, wanacheza ile trap defense ya kuweza ku double team, kumdouble team mtu mwenye mpira. Naona kwa Tamaduni kidogo sasa hivi inaweza kuleta matunda, na pia vile vile hata kwa upande wa Mchenga kiukweli kwa kota mbili za kwanza imeweza kuleta nani. Oh.
Oh! Nice assist. Nice assist. Nice assist.
What a wonderful pass!
Tunasema macho kumchuzi mkono kubwabwa. Ama wanapenda kusema ni fans pass. Yaani unaangalia no look.
Kitu ambacho nimekipenda coach ni the way ambavyo kota ya tatu ilivyokuwa imeamka, unajua vile.
Kabisa.
Unaona kabisa yani wote sasa hivi wanasema kwamba tumekuja kushindana, hatujaja kucheza cheza tu, tofauti na mwanzoni.
Hizo basket kutoka kwa Baraka Sadiki. Nimekwambia huyu ni mchezaji mzuri sana ambaye chance ya one on one afanyagi makosa, yupo makini sana kwenye kufunga na anaipatia timu yake basket ambazo ni rahisi sana. Wow! Foul and basket!
Chris Joseph ana foul 4 tayari kwenye foul trouble. Sasa ukimwangalia amemsabu mtu anaingia Isaya. Hizi zinawakosti sana ukiwa unakosa namna hiyo. Inakuwa ina maana Baraka Sadik, mama mia. Miss easy to miss easy tip.
Good defense, good defense kutoka kwa Tamaduni.
Oh! Turnover. Oh, nice in and out.
Stefano Mshana.
Oh! Oh, miss.
Miss. Connect.
Back, miss.
Miss.
Struggle.
Good fight.
Oh, good fight from Stefano Mshana.
Miss.
Miss again.
Rebound back. Foul.
Foul.
Tumekuwa na mazoea tangu game inaanza kwamba wanaachwa pointi 2, anaachwa pointi 3, anakuja anapigwa gap la pointi 10. Tuangalie 3 minutes 51 seconds to go. Je, wanaweza wakatie game kwa mara ya kwanza? Kwa sababu tangu game inaanza hawajatie wala kuwafikia.
Okay, Baraka anaendelea kuonyesha
Baraka Sadik is to bucket good. Bucket good.
kitu ambacho nakipenda kwa Baraka, hata akifunga anaonyesha kabisa anakaba tena. Sio watu wengine wanaweza kafunga hapo anataka kuanza mbwembwe nini.
Wanasema inapoishia offensive inaanza defense. Kwa hiyo hiyo ni misingi.
Nice one.
Nice pass, fast pass, bucket good.
Nice pass. Pass.
Fast pass and bucket good. Behind the back. Inapoanza defense inaanzia offense. Easy tu Amini Mtambo. Foul. Hapa no time. No time for that.
Okay, so kumbuka kitita ambacho kipo mezani ni shilingi milioni 15. Timu ya kwanza itachukua shilingi milioni 10, MVP atachukua shilingi milioni 2, lakini timu ya tatu itakuwa inachukua shilingi milioni 3. Nani atakuwa ni kidedea kwa mwaka huu 2019? Je, ni Mchenga watakuwa ni washindi kwa miaka mitatu mfululizo au yeah, namaanisha Tamaduni watapindua meza? Yote tutajua pale game ambazo zinaenda. Ndio kwanza game 1 kuna best of 5. Tunapiga game 4 au game 5 au tunaishia kwenye game 3. Me I don't know. Tuendelee kuangalia kile ambacho kina happen sasa hivi uwanjani.
Unaweza ukaona kwamba tayari Amini Mtambo ama Babu ashatoa sub. Maana yake faulo 4 kota ya 3. Ina maana no time tena kucheza, inabidi kwa sababu defense tena utakuwa uchezi kwa nguvu, utakuwa unaogopa kumaliza foul. Unaweza kuona sasa jinsi gani Tamaduni watatumia hii nafasi. Naona Shirafu 3 point miss.
Kama nilivyosema kwamba timu zinacheza, wachezaji wanacheza foul nyingi sana na zitawakosti baadaye. Ndio kama hivi Babui ana faulo 4. Kwa hiyo timu kuweza kuendelea ndani muda mrefu ni ngumu sana, kwa sababu akicommit foul moja yupo nje ya uwanja. Is a basket kutoka kwa Stefano Mshana.
Binafsi sasa kinachokosa sasa hivi Mchenga ni kwamba Baraka inabidi aachie mipira. Baraka aachie mipira, anataka ku drive in mwenyewe, ndio yes, anafunga kama kota nne. Kama akiendelea na mchezo huu, kiukweli sidhani kama atakuwa katika sehemu nzuri, kwa sababu anamiliki sana mpira na ana force ku drive in wakati kuna wenzake ambao wako free kuweza kupata hizi basket, na nashangaa kwa nini anafanya kitu kama hicho.
Oh! Kila kitu nilichokwambia tangia kota ya pili kwamba Stefano anamkaba Baraka Sadiki. Kwa hiyo kinachohitajika pia Baraka Sadiki, mtu anayemkaba tabidi na yeye aweze kucheza naye kwa nguvu sana, kwa sababu Baraka kama anacheza defense ya nguvu hawezi kucheza tena offense ya nguvu. Kwa hiyo Baraka Sadiki ni mchezaji ambaye wanamtegemea kwenye offense. Kwa hiyo ina maana kwenye defense atakuwa hachezi 100%. Ndio chance ambayo naona sasa hivi Stefano ameitumia, kwa sababu Baraka Sadiki anamkaba Stefano Mshana.
Babu amemaliza faulo. Faulo ya 5 amepewa technical foul pamoja na free throw moja. Ina maana amepewa technical na faulo ya kawaida. Alifanya faulo akalalamika. Hii wanasema kwamba una respect call. Whatever they call, you just respect it.
Ya refa. Kabisa kabisa Radi, kama unavyoona nilivyosema mwanzoni, hizi foul ambazo wanacheza wachezaji zinaenda kukosti timu zao, tayari imeshawakosti Tamaduni. Huyu hapa Babu Chibula ambaye ni mchezaji tegemezi kabisa ameweza kumaliza foul zake na anaenda kukaa nje kota nzima ya 4 hatocheza. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo itawakosti. Na pia upande wa Mchenga kuna wachezaji ambao ni wazuri wanategemewa, wana foul 4 kama vile Amini Mtambo ana foul 4, ndio maana amekaa nje muda wote. Kwa hiyo kweli zitawakosti hapo katika kota ya 4.
4 seconds to go. Musa Chacha amemiss zote free throw 2. Ya tatu ameweka. Amepewa free throw 3, amemiss 2, amepata moja. Naona seconds zinaisha.
Okay, niendelee kukumbusha tu kwamba mshindi atachukua shilingi milioni 10, mshindi wa kwanza, lakini mshindi wa pili atakuwa
Turnover from Ashraf Alun. Hii ni dalili moja hapo nitaka kusema kwamba ukishachoka bado Tamaduni kuna watu hawajawatumia kama John Chips bado hawajamtumia.
Aya, chura wana kankara, nyomi kama lote, rangi kama zote, Tribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale, noma kweli, swish, woo, kitu, let's go, noma kweli, hit 'em. Hey.
Toa Shindana kwa kudangi ukidribble kwa ndani watagwani sebaba chia kamle.
Naam, kama ambavyo tulivyowaambia kwamba leo ni game ya kwanza kabisa ya Sprite BBallKings 2019 hatua ya fainali. Hii ikiwa ni game 1 ambapo ni kati ya Tamaduni na Mchenga B-Ball Stars, ambapo kwa sasa ni kota ya mwisho ama ni nusu ya mwisho kabisa ya mchezo, ambapo tunaenda kumaliza kuangalia ni nani ambaye leo ataweza kuibuka na mshindi. Mpaka sasa ni 93 za Tamaduni dhidi ya 98 za Mchenga. Kwa hiyo kama umekosa leo basi usiweze kukosa siku ya Jumapili pale indoor. Leo tunamaliza hapa. Endelea kusikiliza EA East Africa Radio, lakini endelea kuangalia EATV, tinga nambari 1 kwa vijana, alafu ujue ya kwamba ni kitu gani kinaendelea. Kwa sasa endelea kuangalia EATV.
Baraka Sadiki, hizo basket nyingine kutoka kwa Baraka Sadiki. Kabisa ndugu mtazamaji, Baraka Sadiki anaendeleza makali yake, amefunga pointi 3 mfululizo ambazo zimeweza kupelekea sasa hivi Mchenga B-Ball Stars wana 103, Tamaduni wana 93. Foul on basket, no.
Na Maige ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye free throw, na sasa hivi ukiangalia kibendera cha mchenga sasa hivi kimeinuka na kwa pande zote, kwamba kitu ambacho pekee nadhani kwamba kitaweza kuwa kosti, inabidi waweze kuamka.
Oh. Oh. Refa amekataa. Refa ameita.
Baraka Sadiki amemaliza foul.
Oh. Baraka Sadiki. Baraka Sadiki amecheza foul.
Wakati Stefano anaenda kurusha vile faulo, nikumbushe tu kwamba score mpaka sasa hivi ni 103 za Mchenga B-Ball Stars, lakini Tamaduni wana 95. Kumbuka kwamba hii ni kota ya 4, game 1 best of 5 ndo ambazo itaenda kuamua nani atakuwa mshindi wa Sprite B-Ball Kings kwa msimu wa tatu, namaanisha 2019. Je, Mchenga B-Ball Stars wataendelea kutetea ubingwa wao na watakuwa wabingwa kwa mwaka huu, ama watachezea Tamaduni watapindua meza na wao kuwa mabingwa mwaka huu? We don't know. Of course, hii ni bado ni game ya kwanza, so maamuzi yanaweza kufanyika muda wowote, chochote kinaweza kabadilika vitu kama hivyo. Shilingi milioni 10 ndio ambayo anashindaniwa kwa mshindi wa kwanza, milioni 3 kwa mshindi wa pili, lakini most valuable player anamaanisha MVP yeye atakuwa anachukua shilingi milioni 2. Timu gani ambayo unaishabikia? facebook.com/eatv.tv ndio sehemu pekee ambayo wewe unaweza ukacomment pale na ukasema kwamba mimi nashabikia timu fulani au mchezaji fulani namzimia zaidi. Lakini kingine ambacho nakukumbusha tu, uendelee kunywa Sprite kwa sababu Sprite ndio kinywaji pekee baridi ambacho ukinywa una enjoy. Lakini hata ikiwa sehemu ambayo ina baridi sana, unaweza kuchukua Sprite ya moto, inanoga tena sana tu. Unakunywa alafu unaendelea kufurahi. So, tuendelee kuenjoy kile ambacho kinafanyika uwanjani.
Kiukweli nadhani kwamba kitu ambacho kinachoendelea ni kwamba
Easy basket kutoka kwa Babui. Unaweza ukaona sasa Tamaduni wanafikiri kumaliza foul kwa Baraka wanaweza wakashinda bila kustruggle. Sasa unaweza ukaona wanakuwa na depend side moja. Musa Chacha and Baraka. Easy two, easy pass, easy dunk.
Oh! Oh, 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 oh.
10 point. 4 minutes to go.
10.4 minutes zimebaki kama unavyoona.
4 minutes to go.
Lakini hadi game bado ni mbichi.
Stefano easy bucket, bucket,
Easy basket kwa Stefano pale.
Kwa upande wangu Ladi, nahisi kama Tamaduni wataamua kurusha 3 point inaweza ikawasaidia zaidi kuliko kuingia ndani.
bucket.
Hata kuingia ndani inaweza ikawasaidia, lakini
Lakini kuna mtu astahiliwa 3 point. Musa Chacha easy two.
hilo nalo ni tatizo.
Easy two. 10 point down.
Moja ya matatizo ambayo nasema hilo nalo ni tatizo.
Kubwa sana.
Okay, kota 4 inaendelea sasa hivi and of course tunaona vile ambavyo ina happen.
Stefano easy two. Wameanza kuona umuhimu gani sasa wa kuanza kutumia mismatch. Ukimwangalia turnover, Mchenga turnover. Ukimwangalia Stefano na speed yake na Musa Chacha ametoka kwenye injury, kwa moja kwa moja ni kinaashiria kwamba kama Stefano atabaki na Musa Chacha kwa kipindi hiki, basi atakuwa kwenye wakati mgumu sana Musa Chacha. Mpira umehamishwa kwa Maige Yunes.
Okay, utofauti wa score.
Yuko too slow.
Utofauti wa score ni score 8 tu, yani MCHENGA na 100
Stolen!
lakini TAMADUNI wana 101.
Chris. Bucket good. Bucket good, Chris. Chris basket good. Imerudi tena pale pale. 10 point. Stefano miss.
114, lakini TAMADUNI wana score 101. So meza itapinduka, inakuwaje? Sasa tuendelee kucheck game.
Is a basket kutoka kwa Andrew Elias. Kama nilivyokuambia, game huwezi ukaiamua mpaka sekunde ya mwisho imeisha, lakini foul pale amechezewa Chris, amechezewa na Cornel Joseph. Chris anaenda kurusha mitupo huru miwili.
TAMADUNI kwa mwaka huu nataka niwazungumzie kidogo. TAMADUNI wamefanya kitu kizuri sana. Kwa sababu tumeona timu nyingine ambazo zilipata nafasi ya kuingia finali lakini hazikufanya. Kuna game ambazo zinakuwa za mwanzoni kama vile ambavyo TAMADUNI wamekaza sasa hivi. So hii ni nzuri sana. Tuone vile ambavyo itaendelea, matokeo vile ambavyo atakuwa, lakini moja ya finali ngumu sana ni finali ambayo inachezwa sasa hivi, TAMADUNI na MCHENGA B-Ball Star.
2 minutes 24 seconds to go. Bado basket tofauti ni range ya point 10, 115 kwa 105. Bado ana miss free throw. Bado ukiangalia concentration hii inaonyesha zaidi kwamba pumzi inaonekana TAMADUNI nimekata. Hata mipango free throw kukosa tu kunaonesha pumzi. Unaona jinsi gani MCHENGA wanavyotawala kwenda easy tu bucket good wanavyokimbia.
Radi naona ametoka Baraka Sadiki amemaliza foul, lakini naona Musa Chacha ameamua kulichukua jahazi mikononi mwake.
Stolen. Oh. Bucket good.
Naona sasa hivi yeye ndo ana convert score nyingi sana.
Easy bucket dunk.
Oh! Oh, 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 oh.
Easy dunk.
A wonderful kutoka kwa Amini Mtambo. Amini Mtambo ameweza kufanya score zimekuwa 117 kwa 107.
Turnover. 2 turnover. Easy dunk. Oh, miss.
Chris amekosa slam pale. Inaonekana TAMADUNI wamechanganyikiwa kidogo, utulivu umepotea, wanapoteza mipira pasipo takiwa kupoteza mipira.
Bucket easy chips. John chips. Bado 10 point.
Naona sasa MCHENGA ameamua.
Easy pass.
Oh, easy basket kutoka kwa Chris.
Easy dunk.
MCHENGA ameamua kuzungusha mpira na kweli TAMADUNI wameonyesha kupoteana.
1 minute. Time out.
TAMADUNI wanaonekana kama wame give up uwanjani kwa sababu wanafanya zile turnover na pia vile vile wakimaliza kufanya turnover hawawezi kurudi defense. Lakini tunaona kabisa kama MCHENGA wana ile roho bado wanataka, kwamba bado wanataka, ingawa wanaongoza kwa basi, lakini bado wanataka kushinda.
Endelea kukumbusha tu, Sprite ndio kinywaji pekee ambacho unaweza ukanywa sasa hivi ukaendelea kujisikia vizuri. Ukiwa unakula msosi kunywa Sprite, ukiwa unaangalia basketball kunywa Sprite, ukiwa uko home, ukiwa na shikaji, ukiwa sehemu yoyote ile, basi chagua Sprite, kunywa ya moto au ya baridi, vyote utakuwa unajisikia vizuri. Sprite Bball Kings na na Sprite EATV.
Timu zilikuwa nyingi, 42 si mchezo, mpaka zimeweza kubakia timu mbili.
Kweli.
Naamini timu ambazo zimejiandaa vizuri na zimeweza kufanya usajili mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa timu ambayo imejiandaa vizuri zaidi ndio itaenda kuwa timu ambayo inachukua ubingwa, kuchukua hizo milioni 10. Kwa hiyo naona MCHENGA hii mechi ya kwanza wameweza kujiandaa vizuri, ndio maana ameweza kuongoza tangia mchezo unaanza mpaka sasa hivi zimebakia sekunde 40 kabla ya mechi kuisha. Kwa hiyo naamini mchezo unakwenda vizuri sana na TAMADUNI naamini atabidi wajiandae vizuri sana katika mchezo unaofuata ambao utakuwa ni game 2. Naona mchezo wa foul ambao ni intention, anaenda kutupa mitupo huru pale kama unavyoona, anatupa mitupo huru miwili na possession ya mpira unakuwa ni ya kwao timu ya MCHENGA Bball Stars. Musa Chacha na mpira anakaa bwana Baraka Mopele. Out ball, mpira ni wa TAMADUNI. Zimebaki sekunde 30. Score ni 121 za MCHENGA na 116 Za Tamaduni. Naona Mopele anajaribu kufunga basket lakini pale defense imekuwa ngumu kidogo. Cornel Joseph the ball amekosa pale. Possession inaona inakwenda kwa Tamaduni. Bado ana possession. Zimebaki sekunde 18. Mpira nao Mopele. Stefano Mshana. Oh! Is a basket Cornel Joseph. Oh! Bado.
Bado sekunde 7. Ni 121. Naona kama timu ya MCHENGA walikuwa wanafanya utani.
Kabisa.
Walikuwa wanafanya utani, lakini pia vile vile timu ya Tamaduni wameshindwa kutumia kwa sababu walipata position kama nyingi ambazo zingeweza kuwapusha hata waweze kubaki hata bado point 2. Kile tunaenda tukaona chochote, ndugu yangu coach.
Oh, kabisa ndio tunasema kwamba basketball ni mchezo wa maajabu. Zimebaki sekunde 5. MCHENGA anashuti free throw ya kwanza, mchezaji pale anaitwa Chris Amini Mtambo amepata ya kwanza na score zimekuwa 122 kwa 118. Sekunde 7. Maajabu yanaweza katokea kwa sababu mchezo wa basketball ni mchezo wa maajabu. Anashuti mtupo huru wa pili, amekosa mpira, amechukua Stefano Mshana. Stefano Mshana on 3 point. Oh! Oh! 3 point! No! 121 kwa oh, game no! Oh! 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 122 kwa 121.
Oh!
Oh!
Nilikwambia kama tufanye masiara.
Kabisa. Kama nilivyokuambia, mchezo wa basketball ni mchezo wa maajabu.
Gani kinatokea pale? Kitu gani kinatokea? Kama masiara.
Kabisa.
Kama maajabu yanaweza kutokea.
Ndio maana tulikuwa tunakwambia basketball ni mchezo wa maajabu.
Maajabu.
Ndio maana finali zinakuwa finali 5, game 5 za finali. 122 kwa 121. Mpira ni wa MCHENGA Bibo Star. Anaudunda pale. Oh, game down! Game down! MCHENGA Bibo Star ameweza kushinda game ya kwanza kwa vikapu 122 kwa vikapu 121 vya Tamaduni. Haya ni maajabu ambayo tulikuwa tunaongelea na itaka yatokee katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo tunaamini mechi ya pili kutakuwa kuna maajabu mengine makubwa zaidi ya haya. Wote
Kitu weka ukuta makuti, mimi navunja mkono, mbavu nene mzee baba, wezi zuia michomo, ita wanangu wa kitaa waje wapige domo, mshindi apatikane, watu wapigwe mshono. B-Ball Kings, yeah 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 yeah, All Street Kings, yeah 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 yeah, Aikatai, yeah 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 yeah, Aikatoksi, yeah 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 yeah, EA Radio, Aikatai, EA TV, Aikatoksi, watu noma kweli,